Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ya kuzaliwa, lakini la pili kugundua kwamba kwa nini ulizaliwa. Kugundua kwamba kwa nini ulizaliwa. Kwa hiyo kwanza kutambua kilichomo ndani yako. Mimi ni nani? Natakiwa nifanye nini kwenye mazingira gani ili hichi kitu kiweze kunifikisha pale ninapotaka kufika. Kwa hiyo la kwanza ni utambuzi wa wewe ni nani, una nini ndani yako na ufanye nini ili ufike katika yale malengo ambayo umejipangia. Kwa hiyo la kwanza kujitambua, utambuzi. Lakini la pili, kujitambua jambo moja, lakini lazima uwe na dira, uwe na malengo, uwe na mwelekeo kwamba je, haya ninayoyafanya itafikia malengo yangu? Vitendo ninavyovifanya vinasadiki katika yale ambayo ninayotaka kuyafikia? Kwa hiyo lazima ujiwekee dira na uanze kutenda. Lakini la tatu, hakuna kitu kizuri kama ukiwa mbunifu. Ubunifu ni jambo kubwa sana katika maisha. Ubunifu ni jambo kubwa sana kwa vijana, lakini ubunifu ni jambo zito kwa watu wa kariba kama yenu kuwa nayo. Ubunifu kwenye kila nyanja. Ukiona mtu mmoja anafanya hiki, basi wewe unakuja unafanya kitu kingine cha ziada. Mimi niwapeni mfano mdogo. Napokaa mimi nakaa mbali sana. Napokaa kuna mtu mmoja alikuja na mradi wake wa kufuga kuku, akafungua mabanda yake mawili. Sasa akawa anauza, kila mtu tunapokaa pale anakimbilia kununua wale kuku, na walikuwa wamenona kiukweli. Waona kuku wao, mashallah. Kuna mtu mwingine akaja akaona uzi ana kibanda, yeye akafungua vibanda vinne kwenda juu, yaani ana vibanda akajaza kuku mara nne yake yule wa kwanza. Kwa hiyo akamzidi yule ambaye ameanza pale kwa kuuza kuku. Lakini sasa huyu watatu mimi ndo alinimalizia. Aona huyu anauza kuku, huyu anauza kuku wengi na gorofa kajenga. Yeye akaja akawa anauza chakula cha kuku na dawa za kuku.
Sina, nimekufa. Ndio, akipata
Si muona kind of ubunifu? Si umeelewa jamani? Kwa hiyo huyu na huyu wote yeye wakawa ndo wateja wake, wanakimbilia sasa. Kwa hiyo yeye tena akafungua kajibanda kake, akawa anauza chakula cha kuku, dawa za kuku na mahitaji mengine. Kwa hiyo huyu na huyu wakawa wamenasa. Kwa hiyo hakuna kitu kikubwa kingine kama ubunifu. Lakini lingine nataka niwaambie umuhimu wa branding. Branding ya vile ambavyo tunavifanya, chochote ambacho tunafanya kama kijana, ili kutafuta identity yako, alama yako, lazima uwe umejibrandi na umejiongezea thamani. Mwambie mwenzio kwamba lazima tujiongezee thamani. Hicho ndio cha msingi. Kama hujajiongeza thamani, mtu mwingine atakuja atajiongezea yeye thamani. Sababu sasa hivi tunasema we don't get paid kwa kuwa wewe umetumia muda mrefu kufanya kitu. We are just getting paid kwa value uliyokuwa nayo. Thamani yako ndiyo itakayokufanya wewe Uheshimike kiasi gani, thamani yako ndiyo itakayokutoa wewe kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, si ndio jamani? Makofi kwa juu. Lakini kitu kingine ni kutake risk. Hakuna kitu kikubwa kama kutake risk. Labda nani anaweza kuniambia biggest risk ni ipi katika maisha? Biggest risk katika maisha, the biggest risk ni ipi? Naam,
Ni kupoteza maisha.
anasema kupoteza maisha ndio the biggest risk. Nani mwingine? Twende.
Risk ni kutotake risk.
Kutotake risk. Mwingine?
Ni kushindwa kufanikiwa.
Kushindwa kufanikiwa. Sawa. Jamani, majibu yote ni sahihi, si ndio? Si ndio? Lakini unapokufa maana yake ndio shughuli yako imekwisha. Hayo masuala ya maisha baada ya kifo ni mambo mengine, si ndio? Lakini biggest risk ni kurisk nothing. That's the biggest risk, ni kurisk nothing. Kwa maana mtu ambaye amerisk nothing, yaani wewe uko tu, asubuhi umeamka, umetembea tembea, jioni umerudi umelala. Na ndio maana kuna watu nawaambia kuna tofauti ya kutengeneza maisha na kuishi. Sijui unaelewa? Kuna watu wanaishi, lakini kuna wengine wanatengeneza maisha. Kuishi maana yake wewe unasubiri, yaani unaishi, unalipa bili, unatembea, mwisho wa siku utakuja kufa. Lakini kutengeneza maisha maana yake unaishi ukiwa na malengo na sababu zinazokufanya wewe uendelee kuishi. Na kuna watu wengine unakuta mtu anafanya kazi wiki nzima tena kwa nguvu na fujo zote, lakini lengo lake ni kwa ajili ya tu aitumie weekend vizuri. Wiki nzima kapambana yeye, lakini when it comes, unapofika Ijumaa, Jumamosi, basi shughuli yake inakuwa si ndogo. Kwa hiyo we are supposed to take a risk, na katika kutake risk kuna mambo mawili. Kuna mambo mawili, either we win or we learn, we never lose. Wale risk taker wanajua either we win or we learn. Wale risk taker wanafahamu. Kwa hiyo mimi niwaombe tuendelee kuwa na moyo, tuendelee kuwa na spirit ya kutake risk. Lakini jambo lingine la tano kama sikosei ni investment. Kuinvest manake invest kwenye nafsi yako, invest kwenye mipango yako, invest kwenye future ya kwako wewe. Kuna watu walikuwa wananiambia kwamba bwana, wao ni mabingwa wa kubeti. Nikamwambia hata kama wewe bingwa wa kubeti, kwa nini usibeti katika mipango yako? Ukibeti kwenye mipango yako, manake hizo riski na unnecessary mipango yote inakuwa pembeni. Mtu makini ana mipango makini na anasogea kutaka kufika pale anapotaka kufika. Na usogei tu hivi hivi, unasogea kwa Kwa hiyo niwaombe na niwasihi tuendelee kufanya. Waswahili wanasema vitendo hukidhi haja maridhawa kuliko maneno. Kwa hiyo unapofanya leo, ukikosea kesho, manake unakuja kufanya zaidi ya pale ambapo ulipoanza. Lakini kwa kuelekea mwisho kabisa, hakuna kitu kizuri kama kuacha alama, legacy, alama katika kila kitu ambacho unafanya. Shai kutembea tembea ukafika sehemu, aisee, yaani hapa bila fulani hapa au fulani angekuwepo, manake alikuwa anafanya kwa ufanisi, alikuwa ameanza kuingia kwenye mioyo ya watu na anafanya kitu ambacho kina tija. Mwambie mwenzio pembeni kwamba tuache alama. Kwa sababu unapoacha alama kwenye maisha, maana yake hata kumbukumbu yake kama si leo utaendelea kukumbukwa kesho, si ndio?
Tunafanya hivi.
Kuna tofauti. Siku moja nilimwambia mtu alikuwa anatoa wasifu, nikamwambia kuna tofauti kati ya hayati na marehemu.
Ile kuchaji. Alafu akianza nani ile, akianza yule jana nakuja
Sasa wewe unapotaka kufa unataka utambulike kwa jina gani?
kupanda basi. Jana
Kwanza kaniambia unaanza kuniongea mambo ya kufa.
Jana yule wa EFM.
Nikamwambia hapana,
Ah, kina Marius bado hajafika.
unapotaka kufa ili jambo kwanza haliepukiki, lakini la pili, mtu ambaye ameacha alama, maanake hata wasifu wake pale naambiwa kwamba bwana, lakini marehemu ndio wamejaa, kwa sababu walikuwa wanafanya vitu vya kawaida katika mazingira ya kawaida na watu wa kawaida, muda wa kawaida.
Sasa unaenda kuchaji. Wakishaongea watu, akiongea yule Lydia Sahau, akiongea Lydia Sahau.
Mwisho wa siku ukipotea, unapotea kikawaida. Kwa hiyo mwambie mwenzio kwamba sitaki kuwa mtu wa kawaida. Ili mtu unapotoka hapa duniani, unapoondoka unakuwa umeacha alama. Na jambo lingine kwenye talent, jamani, kama una jambo usisubiri mtu akwambie kionyeshe. Kama una jambo onyesha kwamba hiki ndicho kipaji changu, kisimamie. Naamini ukikionyesha, ukikisimamia, ukikithamini, na chenyewe kitafanyaje? Kitakuthamini. Kwa chochote ambacho mtu anafanya kwenye ukubwa na thamani yake, basi na hicho kitu, hilo jambo nalo litaendelea kukuthamini. Kwa hiyo niwaombe na niwasisitize ndugu zangu, kubwa ni kuangalia kitu ambacho kilichomo ndani yetu, kina umuhimu, kina thamani gani. Ukifanya vitu vya kawaida, matokeo yake utakuwa mtu wa kawaida. Ukiendelea kuwa mtu wa kawaida, mwisho wake utakuwa wa kawaida. Kwa hiyo niwasihi, niwaombe, na naamini inawezekana.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.